Simuogopi mtu, nimemwaga mke wangu nyumbani, nimemwaga mtoto wangu nyumbani wa miaka 4, na mke wangu ana ujauzito amekaribia kujifungua mwezi huu, na nimemwaga naenda kufanya kazi. Uje unilete hapo, uje uniambie nisifanye kazi. Akijifungua akikaa ndani, nani anamlisha? Nani anamlisha? Nani anamlisha? Si mimi. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Wewe kama hutaki kazi lala. Aizi inapakiza abiria ngapi? 16. 20. Abiria unakuta mtu anapakia aisi anasimama katikati ya barabara, madharau, anashusha abiria au anapakia abiria, hii ni madharau. Lakini bajaji ikipakiza abiria 4 inatembea. Usafiri wa haraka. Chotokea sasa hivi, yani madereva haisi, makonda wa haisi, mapiga debe wameenda wamekunywa gongo huko ndani, wametoka na mawe wanapiga bajaji mawe. Sasa mimi nimesemaje? Ni dereva bajaji. Mimi ni dereva bajaji. Yaani atakayeshika hii bajaji vibes, CXL vibes.
Jina lake anaitwa Saidi Kidari. Kazi yake ni kuendesha bajaji katika jiji la Arusha, ambapo aliingia kwenye headlines baada ya kuonekana kwenye video akiwa ameshikilia silaha aina ya panga, na hii ni baada ya kutokea vurugu baina ya bajaji pamoja na daladala katika jiji la Arusha, ambapo wakati akifanya mahojiano na AyoTV pamoja na MillardAyo.com anasema kwamba aliamua kufanya vile baada ya kushambuliwa na waendesha daladala kwa mawe, jambo ambalo lilimpelekea kuweza kuumia. Ndipo ambapo aliamua kusimama na silaha ile nje ya bajaji ile, huku akiwa anapakiza abiria katika bajaji hiyo, ambapo amekubali kueleza jinsi ilivyokuwa na jinsi alivyoumizwa. Ikumbuke kuwa katika mkoa wa Arusha kumekuwepo na mvutano baina ya waendesha bajaji pamoja na daladala, huku wakishutumiana, ambapo waendesha daladala wamekuwa wakitaka bajaji kuondoka maeneo ya mjini kwa kuwa wanadai kwamba zimekuwa zikiingilia njia ambazo gari hizo zimekuwa zikifanya kazi.
Mimi ni dereva bajaji, kwa jina naitwa Saidi Kidari. Wengi wao wanapenda kuniita Mosi kwa Uswahilini. Mimi swala la bajaji, kweli swala la bajaji kuondoka hapa mjini ni ngumu. Kwa sababu bajaji kwanza ni usafiri mmoja, ni usafiri salama. Ni usafiri ambao unafikisha watu manyumbani kwao salama, bila tatizo yoyote, bila bugza yoyote. Bajaji ni usafiri mmoja salama sana. Na mimi hapa nilitoka kuendesha toyo na nikajiongeza, nikatafuta kazi ya bajaji na nikasema kazi ya bajaji itaniokoa mimi na familia yangu. Maana na familia na mke na watoto na familia, na kazi ndo na kazi ninaitegemea, sina ingine ninaitegemea. Bajaji hii hapa napeleka hesabu. Napeleka 15,000 kwa siku. Na kazi ya bajaji mimi nimeanza, huu ni mwaka wa pili. Niko kwenye bajaji, naendesha bajaji. Mimi hapa bosi wangu bado hajanipa LATRA yangu nijue inaelekea upande gani. Kwa sababu kuna bajaji zingine zimepangiwa Monduli mwisho, zingine Chekereni, zingine Meru, zingine Maji ya Chai. Hiyo ni kuteseka. Unakuta mtu amepangiwa Monduli mwisho, lakini yeye anakaa Mushono, familia iko Mushono. Hiyo ni unamtesa mtu. Mtu lazima ateseke. Kwa sababu kutoka tuku mpaka Monduli mwisho natumia mafuta lita 4. Hujafika bado hujafanya kazi. Je, mpaka ufanye kazi utapata shilingi ngapi? Familia itakula nini? Utalipa kodi na nini? Wengi wao mjini tunaishi nyumba za kupanga, sio nyumba zetu peke yetu. Nyumba za kupanga. Mtu utaishije? Ile siku nilikuwa nimetoka kupeleka special pizza. Nilipofika pale nikapata abiria mmoja wa kwenda Mushono. Nikasema ngoja nisubirie na wengine. Mara kidogo ikatoka watu kama 50 wakatoka ndani. Na niko pale nilikuwa naangalia vurugu iliyoko ndani. Guta tatu zilipinduliwa, kiriku moja ilivunjwa kioo. Kidogo wakafika mpaka pale getini, toa bajaji, toa bajaji, wakaanza kurusha mawe. Mimi nilipigwa jiwe la mbavu. Na nilishikwa kweli na hasira. Ikanibidi sana nitoe silaha. Make sitembeagi na silaha kwenye bajaji, lakini ile siku nilisema tu kwamba nitembee tu Kwa sababu ya usalama, maana nilijua tu kuna fujo itatokea baadaye. Na ni kweli ilikuja ikatokea fujo baadaye. Ndio nilipigwa jiwe la mbavu na mpaka sasa hivi anyo na dawa nazitumia za maumivu. Ndio. Ni mtu alirusha jabali kwa site ya hapa mahali nilipo. Nilikuwa nimekaa kwenye steering likaja ikanipiga hapa. Kwa LATRA mimi ushauri wangu ni watoe LATRA kama wanatoa. Sasa unakuta sasa LATRA tunaambiwa tuwe na LATRA, wengine LATRA zimeisha, lakini ukienda kurenew unaambiwa kurenew kwa sasa hivi haturuhusu kurenew line. Na ukifuatilia swala la LATRA kama hivyo LATRA zimetoka, lakini watu wamepangiwa kwenda mbali, watu wameambiwa waende mbali, na walioko ambao wanaenda kurenew LATRA kwa sasa hivi kweli haiwezekaniki kurenew LATRA. Tumeambiwa LATRA haiwezekaniki kurenew, na ndo tunasikiliza kwa siku ya kesho kama kutakuwa na mkutano Soweto, tutaenda kusikiliza itakavyokuwa. Na maisha yangu ndo hapo hapa kwa hivi sasa, ndo naendesha familia yangu hapa kwa hivi sasa. Bado mdogo sana. Nategemea inikuze na iniwezeshe na nitoke kimaisha. Nataka siku moja na mimi nimiliki gari nitembelea kwangu. Kazi yangu.
Haya.
Iko hapo inakuja.